Mimi nataka kushukuru chama ya walemavu kwa sababu hapa Malava tumekuja hapa ili tuweze kuzungumzia mambo yenu. Jambo la kwanza, mimi nataka kuzungumzia hii mazingara ambaye tunaona hapa Malava. Mimi nataka nihakikishie chairman kwamba hii mazingara ya walemavu hii, kusema ukweli tu mbele ya Mungu, mumejaribu, lakini nataka niwashike mkono ili muendelee zaidi ya hapo. Vile chairman umesema, umesema vizuri. Mimi nataka niulize hao ambaye watakuja kuwa wabunge baadaye, usikubali mama ama mzee mlemavu asimame kwa jua aombe bursary na wewe unaketi kwa ofisi. Hao watu wapatiwe bursary nyumbani kwao, iwe ni MCA, iwe ni county government, iwe ni kwa serikali kuu, iwe ni nyinyi ambaye mnatafuta, walemavu kwanza, ndio watu wengine ambaye Mungu aliwapatia mwili mzuri waweze kufaulu. Hawa watu wako na ugumu kubwa sana kuishi kwa maisha. Hawa watu hawawezi kupalilia shamba. Hawa watu hawawezi kucheza dance. Nyinyi mnaweza. Na mimi ningependa sehemu hii mshangilie hawa walemavu kwa sababu ni watu wazuri sana. Walemavu oye! Hawa watu watafaulu ama hawatafaulu? Wataenda mbele ama hawataenda mbele? Jambo la pili, nataka kuhakikishia yale mama alisema hapa. Mimi naangalia hii mambo ya nomination Kenya, hii ambayo iwe ni bunge, iwe ni MCAs, mimi nataka sheria iwekwe kwamba nomination yote Kenya, iwe ni senator, iwe ni mbunge, iwe ni MCAs, hakuna mtu mwenye afya mzuri apatiwe nomination. Tupatie walemavu Kenya mzima. Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa sababu hata walemavu wakipata hii nafasi kuwa nominated, wataweza kushughulikia mambo yao katika bunge.